22 na ule mstari wa 21. Biblia inasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokuijia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokuijia. Ndugu zangu watakatifu katika Bwana, tunao muda mzuri duniani tunapokuwa tunaendelea na maisha haya kufanya ibada ya Mungu tunayemjua. Na kwa sababu hiyo tunatakiwa kuwa na bidii nyingi. Tunatakiwa kumaanisha tunapokuwa tunafanya yale ambayo Mungu ametupa kibali tuyafanye. Nitazungumza habari ya Mungu wa kweli anayejishughulisha na watu wake. Hilo ndio somo langu. Mungu wa kweli hujishughulisha na watu wake. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Amani mara zote tumeisikia. Neno linapotamkwa amani tumelisikia. Na kila mmoja aliyeko hapa anahitaji amani. Awe mnyama anahitaji amani. Awe mdudu anahitaji amani. Awe ndege anahitaji amani. Kwa hiyo amani ni kitu cha muhimu sana. Sasa nini maana ya amani? Amani ni hali ya salama. Ni hali ya salama. Amani ni kinyume cha ghasia, fujo, vita. Inapokuwa imetokeza amani, vitu hivi huwa havipo. Hakuna fujo, hakuna vita. Vita inapochipuka, fujo zinapochipuka, maana yake hakuna amani. Kwa hiyo maana ya amani ni hali ya salama. Amani ni utulivu. Haya ni maneno yanayotengeneza neno amani. Amani ni suluhu, ni mapatano. Suluhu ni mapatano au ni masikilizano yanayowafanya watu waliokuwa wamegombana wawe na mahusiano mazuri tena. Kwa hiyo ukilichukua neno amani ni neno pana, sio fupi, pana sana. Kwa hiyo mwandishi wa kitabu cha Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, uwe na utulivu, uwe na suluhu. Bwana asifiwe.